Hello na karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Unik Library. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike, na leo tunakwenda kumalizia kabisa series yetu ambayo tulianza, ambayo ni ya kumixi wimbo wa gospel katika Pro Tools. Sasa katika session iliyopita tuliishia katika kuinsert pamoja na kubalance, kuinsert pamoja na kusendi kama sikosei, pamoja na kubalance instrument moja moja. Nikisema instrument namaanisha kila kitu ambacho kilikuwa performed katika wimbo kuanzia kiki mpaka the final au the last vocal. Kwa hiyo tukabalance tukatoa, na leo tunakwenda kumalizia hatua ya mwisho ambayo ni mastering. Sasa nikukumbushe tu wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, basi subscribe, lakini turn on post notification ili wewe wa kwanza kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na posti video mpya. Lakini kwa wewe ambaye una project ulikuwa unatamani sana ifanyiwe tutorial, basi namba zinapita katika video, lakini zipo katika description hapo. Unaweza ukatumia namba yoyote kututumia project yako either kupitia Telegram au kupitia WhatsApp, na sisi tutaifanyia kazi haraka itakavyowezekana. Sasa bila kuzungumza mengi, basi twende tukaanze kufanya mastering. Sasa kama unakumbuka niliishia katika kuexport, lakini sikukuonesha namna ya kuexport. Kwa yule ambaye unafahamu sawa, lakini kwa yule ambaye ni mgeni wa Pro Tools, utakuja hapa katika file and then utaenda katika export, no sorry, utakuja katika bounce, alafu utachagua either QuickTime au disk. Mimi nime export project yangu katika diski, nimesha export kwa sababu kidogo inachukua muda kuexport. Lakini hapa setting utaziacha kama zilivyo, na unavyo export make sure una export kama wave, kwa sababu wave hapa inatoa quality ambayo ni highest, kwa sababu tunaenda kufanya mastering, so make sure unatoa kama wave. Lakini hapa kama itakuwa sio interleaved kama sikosei, interleaved kama sikosei vile vile. Wakati mwingine unaweza ukakuta ipo katika mono summed, ambayo kwa experience yangu naona kama vile mono summed na hii interleaved ni kitu kile kile, kwa sababu hapa ni mono zimekuwa compiled kwa pamoja, afu ndo zinakuwa zinatoa hii stereo out. Lakini interleaved na yenyewe ni hivyo hivyo, isipokuwa hii multiple monos na hisi kama ninavyokumbuka, manake ni muda mrefu kidogo. Multiple mono inakuwa inatoa audio track moja moja kama sikosei. So baada ya hapo utabadilisha jina, lakini utachoose path ambako unataka project yako iende kukaa, alafu baada ya hapo utabounce. Ukibounce maana yake itaanza kuexport. Sasa mimi ya kwangu ipo katika document ndani ya Pro Tools, lakini katika folder ambayo nimerename project tena, alafu ndani kuna bounced files ambalo ni hili hapa, hili hapa, na imeshatoka tayari. So hapa itabidi sasa kuchange au tuseme tuweke new session, ambapo hii nitaiita master. Ngoja tuweke capital master, kisha nita create save. Baada ya hapo italeta hii tunasema black canvas ambayo imekuja kama hii inavyoonekana. So baada ya hapo ninaweza nikaja nikafungua faili langu, alafu nikaidrag hii project ili ije hapa.
Sisi ni kwaya Uaminifu toka WTM CEPAC Jerusalema Pakichanga Bare Bwito ambayo imekuletea ujumbe nimekuwekea
Nimekuwekea tumaini Bwana, usiniache kupata haya.
niponeshe.
Okay, so tuende katika mixer kama kawaida. Mixer yetu kama unavyoona ndio hii hapa, na katrack ketu ni haka hapa kamoja. Sasa hapa nilikuwa natamani kama nitakuwa na uwezo wa kuinsert vitu kibao, ngoja niongeze nani nyingine hapa, kwamba nita insert hapa, kama patajaa basi nitakuja nita insert na huku, alafu baada ya hapo basi nakuwa natoa kazi. Ila ngoja nitengeneze hapa track new, alafu stereo, then master fader, alafu create master fader. Itakuwa ni kwa ajili ya hii. Baada ya hapo tuendelee sasa.
Sisi ni kwaya uaminifu,
Cha kwanza kama ilivyo ada, ngoja kwanza niweke iwe na play around hapo.
Mwamba na msingi,
Yeah, kuanzia hapo. So hapa nianze na EQ. Na kama unakumbuka nilisema kazi ya EQ ni kushape tone ya instrument kwa either kukati frequency ambazo hazitakiwi na kuboost frequency ambazo zinatakiwa. Sasa hapa tunadili na mziki mzima kwa ujumla. So make sure kwamba kama unakati basi usikati sana, na kama una boost basi usiboost sana, kwa sababu hapo unakuwa una affect mziki mzima kwa ujumla, tofauti na kule kwenye mixing ambako ulikuwa una affect individual track, lakini hapa ni mziki wote.
mwamba na msingi, nisimame imara.
Okay, cha kwanza hapa ningependa kuondoa frequency ya 0 mpaka 20.
Mwamba na msingi, nisimame imara.
Hebu ngoja nisikilize hii frequency hapa nione ina issue gani mpaka imekuwa highlighted. Kweli.
Mwamba na msingi, nisimame imara.
maana wewe
Maana wewe ndiye faraja yangu, usiniachilie,
usiniachilie, uniokoe Bwana,
uniokoe Bwana na Mwokozi wangu.
mikono chilie, ulinichunga
Ulinichunga kuzaliwa kwangu hadi ujana wangu,
hadi ujana wangu, nimekuwa
nimekuwa kitu cha ajabu mbele kuzaliwa kwangu hadi ujana wangu.
mbele ya watesi, hadi ujana wangu nimekuwa.
Okay, naona kwenye kipande cha EQ tungeishia hapo kwanza, alafu tuendelee mbele, then kama patakuwa na issue tutarudi tena kufix kama itakuwepo. So hapa ngoja niweke tena naitafuta FabFilter, inaitwaje ile FabFilter? Saturn, FabFilter Saturn. Sasa Saturn, naona hapa hakuna, katika others hakuna, katika hapa soundfield hamna, harmonic FabFilter hakuna.
Modulation hakuna, delay na reverb hakuna. Aha, pitch shift hamna, dynamics ngoja tuangalie hapa, FabFilter C D L M, na hapa na kwenyewe hakuna. Sasa tatizo, ngoja niangalie tena kwa umakini. FabFilter, hii ni micro Simpson Volcanic, hamna. Okay, sound field na kwenyewe hamna, hapo hakuna, hakuna. Harmonic, hii hapa.
Mwamba na msingi, nisimame imara.
Uniokoe
Uniokoe Bwana na Mwokozi.
Okay, tuanze na huku juu kwenye high to solo. Hebu ngoja niongeze moja hapa na kwenyewe, let's say 1.5, ngoja niache 0.
Uniokoe Bwana na Mwokozi wangu, mikono ya waovu,
mikono ya waovu, maana wewe
maana wewe ndiye faraja yangu.
usiniachilie.
Usiniachilie,
Uniokoe Bwana
uniokoe Bwana na Mwokozi wangu, mikono ya waovu,
mikono ya waovu, maana wewe
maana wewe ndiye faraja yangu.
usiniachilie.
Usiniachilie,
Ulinichunga
ulinichunga kuzaliwa kwangu hadi ujana wangu,
hadi ujana wangu, nimekuwa
nimekuwa kitu cha ajabu mbele ya watesi.
mbele ya watesi. Ulinichunga
Ulinichunga kuzaliwa kwangu
hadi
mbele ya watesi.
uniokoe
Uniokoe Bwana na Mwokozi wangu, mikono ya waovu,
mikono ya waovu, maana wewe
maana wewe ndiye faraja yangu.
usiniachilie.
Usiniachilie,
Ulinichunga
uniokoe Bwana na Mwokozi wangu, mikono ya waovu,
mikono ya waovu, maana wewe
maana wewe ndiye faraja yangu.
usiniachilie.
Usiniachilie,
Ulinichunga hadi ujana,
hadi ujana wangu,
mimi nimekuwa
nimekuwa kitu cha ajabu mbele ya watesi.
mbele ya watesi.
Okay. Baada ya hapa, ngoja nijaribu kuenhance sound field S1 imager.
Mwamba na msingi, nisimame imara. Mwamba na msingi, nisimame imara. Mwamba na msingi, nisimame imara.
Uniokoe Bwana na Mwokozi wangu, mikono ya waovu.
Mikono ya waovu
Okay, baada ya hapa ngoja niweke multiband compressor ambayo ni
Mwamba na msingi, nisimame imara.
uniokoe,
Uniokoe Bwana na Mwokozi.
okay. Baada ya hapa, hebu ngoja chini kabisa hapa niweke, nitaipata wapi ile metering hii hapa.
Mwamba na msingi, nisimame imara.
uniokoe
Uniokoe Bwana na Mwokozi wangu, mikono ya waovu,
mikono ya waovu, maana wewe
maana wewe ndiye faraja yangu, usiniachilie.
usiniachilie. Uniokoe Bwana
Uniokoe Bwana na Mwokozi wangu, mikono ya waovu,
mikono ya waovu, maana wewe
maana wewe ndiye faraja yangu, usiniachilie.
usiniachilie. Ulinichunga
Ulinichunga kuzaliwa kwangu hadi ujana wangu,
hadi ujana wangu, nimekuwa
nimekuwa kitu cha ajabu mbele ya watesi.
mbele ya watesi. Ulinichunga
Ulinichunga kuzaliwa kwangu hadi ujana wangu,
hadi ujana wangu, nimekuwa yawe
nimekuwa kitu cha ajabu mbele ya watesi.
mbele ya watesi. Uniokoe,
Okay, baada ya hapa hebu ngoja nijaribu kumweka huyu jamaa ambaye anaitwa Maserati. Maserati nitampata wapi? Maserati hapa hayupo. Effect Maserati GRP.
Mwamba na msingi, nisimame imara.
Okay, hapa ngoja nijaribu kucontrol high, mid na low.
Mwamba na msingi, nisimame imara.
uniokoe
Uniokoe Bwana na Mwokozi wangu, mikono ya waovu,
mikono ya waovu, maana wewe
maana wewe ndiye faraja yangu, usiniachilie.
usiniachilie. Uniokoe Bwana
Uniokoe Bwana na Mwokozi wangu, mikono ya waovu,
mikono ya waovu, maana wewe
maana wewe ndiye faraja yangu, usiniachilie.
usiniachilie. Ulinichunga
Ulinichunga kuzaliwa kwangu hadi ujana wangu,
hadi ujana wangu, nimekuwa
nimekuwa kitu cha ajabu mbele ya watesi.
mbele ya watesi. Ulinichunga
Ulinichunga kuzaliwa kwangu hadi ujana
hadi ujana wangu,
Okay, hapa naweza nikaweka dynamics. Hebu ngoja tumuone huyu hapa,
Mwamba na msingi, nisimame imara.
au naweza nikaweka wanamhitaji huyu, ndio huyu kweli? Hapana.
Mwamba na msingi, nisimame imara.
Uniokoe
Uniokoe Bwana na Mwokozi wangu, mikono ya waovu,
mikono ya waovu, maana wewe
maana wewe ndiye faraja yangu, usiniachilie.
usiniachilie. Uniokoe Bwana
Uniokoe Bwana na Mwokozi wangu, mikono ya waovu,
mikono ya waovu, maana wewe.
maana wewe.
Naam, so kiufupi hivyo ni jinsi ya kufanya mastering katika Pro Tools, na kama utakuwa na swali lolote kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia sasa, basi unaweza ukaniandikia hapo chini katika comment section. Lakini kwa wewe ambaye aidha upo Tanzania au upo nje ya Tanzania na ulikuwa na project ambayo unatamani ifanyiwe tutorial, basi unaweza kuituma katika namba ambazo unaziona katika video au hapo chini katika description. Lakini nikukumbushe tu kusubscribe bila kusahau kutana na post notification ili uwe wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na posti video mpya. So mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundwa Mike, kwa heri.